Tuko na Millard Ayo, ni mtangazaji wa Clouds Media, Clouds FM kupitia Amplifier, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wana historia nzuri sana na marehemu Captain Gardner G. Habash. Kaka, kwanza pole na msiba.
Bwana pole. Hii ni pole yetu wote kama taifa.
Ndio.
Gardner amehudumia watu wengi sana kupitia kipaji chake na pia amekuwa mwalimu wa watu wengi sana. Sisi wengi wetu ambao tumeshika microphone hapa, kwa namna moja ama nyingine tutakuwa tumekuwa inspired na Gardner katika safari yake.
Ndio.
Gardner mimi nimeanza kumjua yeye ni mtangazaji, mimi bado nilikuwa namalizia sekondari. Nikaingia chuo. Na historia yangu mimi na yeye ilianzia, haikuanza muda mrefu toka nimemaliza chuo cha utangazaji na uandishi wa habari. Kwa sababu nilikuwa napenda, na mimi ndoto yangu ya kufanya kazi kwenye media ilikuwa ni kufanya kazi Clouds. Na mwaka 2004 ndo mara yangu ya kwanza mimi namuona Gardner G. Habash na kuweza kumshika mkono. Ilikuwa ni dream yangu kumsogelea hata kwa namna hiyo. Na ilikuwa ni kwenye shindano la kutafuta watangazaji wa Clouds kwenye kipindi kinaitwa Afrika Bambaataa. Kwa hiyo pale walikuja Arusha, walikuwa wanapita kwenye mikoa mbalimbali, walipokuja Arusha, yeye alikuwa ni mmoja kati ya majaji. Kwa hiyo wakati mimi naenda kuonyesha skills zangu pale, yeye alikuwa ni miongoni mwa majaji na aliniona, na walishinda, walipita watu 11. Kwenye 11 bora mimi nilikuwepo, lakini kwenye tatu bora sikuwepo. Yes, lakini hata baada ya kushindana hanijui mimi, hatujawahi kukutana na wala hajawa recommended na mtu yoyote kuhusu mimi. Yeah, lakini baada ya ile mashindano nilimuita pembeni nikamwambia, brother, mimi nitaomba tu namba yako niwe nayo. Yeah, hakuniuliza mara mbili wala kuringa, akachukua namba yangu na kuanzia pale ndo nikawa na namba ya Gardner. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2004. Yes, kwa hiyo tukawa tunawasiliana, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mtu maarufu, amenizidi kila kitu, lakini alikuwa hata nikimtumia message, najua of course watu wengine wanaweza kuwa wanapata tabu kujibu message on time, lakini alikuwa hata anaweza akaja kukupigia simu baadaye, bana pole, nilishindwa kujibu on time, lakini tuko pamoja. So nilipomaliza chuo cha uandishi wa habari, nikaenda Zanzibar nikafanya kazi kidogo. Mwaka 2005 nikaanza kufanya kazi Dar, nikapata kazi kwenye redio ya dini, ambapo pale sasa ndo nikaanza kuwasiliana na Gardner. Bana bro, sasa nimeshapata kazi redioni, kwa sababu yeye alikuwa ananishauri, ananiambia bana, angalau ukipata experience kidogo na nini itakuwa fresh. Kwa hiyo nilipoanza kufanya kazi kwenye redio ya dini mwaka 2005 mpaka 2008, huwezi amini, yani Gardner ana mchango mkubwa sana kwenye career yangu, kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye all the time, na alikuwa ananiambia leta demo, leta demo. Demo ni unajirekodi sauti ukiwa unatangaza unampelekea. So Gardner mpaka mwishoni alikuwa ameshachukua demo zangu sio chini ya 6 katika kipindi cha miaka 3. Na alikuwa nikimsikiza kwenye jahazi namwambia bro, nakusikiliza, atanirusha hewani kidogo. Lakini baadaye baada ya kumpelekea demo akaniambia uko vizuri sana mdogo wangu, uko vizuri, utatoboa tu. Usiwe na haraka, usiwe na pupa, hamna shida, tuendelee kupambana. Kwa hiyo zile demo zangu mimi nilizokuwa nampa, yeye ndo alikuwa anaipeleka Clouds. Na nilianza kumpa demo zangu Gardner baada pia ya kwenda Clouds mimi mwenyewe kwenda kumuona. Wakati huo alikuwepo HR mmoja. At that time nilikuwa mdogo. Kwa hiyo alivyoniona mdogo akasema bwana, hapana, wewe unabidi urudi shule. Alinikatisha tamaa kinoma yani. Unajua zile unaomba kazi na unaomba kazi, unaomba kazi, unaomba nafasi ya kujifunza. You know, wewe ni mdogo sana, inabidi urudi shule. Ile iliniumiza sana. So Gardner nilipoanza kumpa zile demo, akawa anazipeleka moja kwa moja kwa Ruge. Na kusema kweli Gardner amenipambania sana. Ni kakaangu ambaye katika makaka zangu watano ambao walinishika vizuri mkono mjini, I say Gardner alinishika mkono sana. Na naweza nikamrate yeye namba 1 kwa sababu at that time mimi nilikuwa sijuani na mtu mwingine yeyote zaidi ya Gardner. Baadaye nikaja nikajuana na Godwin Gondwe, umeona, naye alinisaidia sana. Kwa hiyo Gardner alikuja akachukua demo yangu akaipeleka kwa Ruge. Ruge akaja akashusha kwa watu, akamwambia bana, mleteni udogo afanyiwe kama testing. Nikaitwa, nikakutana kina Masudi Kipanya, kina Fina Mango at that time, wakaniojioji na nini, lakini sikufanikiwa kupata kazi Clouds. Lakini Gardner akaja akapambana baadaye, akaniambia sasa kwa sababu umeshindwa kupata kazi kwenye vipindi vingine, wewe anzia kwenye gospel. Kwa hiyo ile gospel track ile Jumapili akaongea na alikuwa anaisimamia brother yangu anaitwa Msama, akaongea naye. Kwa hiyo nilikuwa nianze kwenye Gospel track, yani nianzie kwenye kupiga nyimbo za gospel.
Mm.
Lakini wiki ambayo sasa napata kazi Clouds, Gardner amenisaidia kwamba nianze kwenye gospel track, ndo ni wiki ambayo nimeitwa ITV Radio 1.
Mm. Mm.
Wakaniambia bana, njoo umepata kazi ITV Radio 1.
Mm.
Kwa sasa nikapima nikapima nikasema, you know what, Clouds ni dream yangu, lakini kwa sababu huku Clouds wametaka nianzie kwenye gospel, acha niende kwanza ITV kwa sababu wana TV, nikafanya mauzo, nitengeneze jina kwa sababu ITV habari ilikuwa inaangaliwa sana na Radio 1 ilikuwa inasikizwa sana.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja niende nikatengeneze kwanza jina kule Clouds, nitarudi.
Mm.
Nakumbuka hiyo siku nilimpigia simu Gardner, niko pale Bamaga, namwambia na bro, bana nimeitwa kazi Radio 1 ITV. Ah, alimind sana, alihuzunika sana.
Mm.
Of course ni mipango ya Mungu kila kitu, lakini yeye aliona kama yani hao wamekuchelewesha, nimeuleta demo zako karibia 5 6, wamesema yani wao walisuggest uanzie kwenye gospel, lakini anatamani kama Clouds wangeniwahi zaidi kabla ya ITV, kwa sababu ile kuanzia kwenye gospel ilikuwa ni kuanzia tu kufanyiwa majaribio, sio mkataba, sio ajira.
Mm.
Lakini kule ITV Radio 1 ilikuwa ni mkataba, ajira. Unaona, basi akahuzunika sana, lakini akaniambia hamna noma mdogo wangu, we nenda.
Mm.
Nikaenda zangu ITV Radio 1, akawa ananisikiliza kwenye radio, kwenye show zangu, ananifurahia.
Mm.
Kwa hiyo tumeendelea tumeendelea, basi baadaye ndio nimekaa pale ITV miaka 2, nikaanza sasa kufanya show ambayo inaendana na Clouds, inaendana na ujana na nini.
Mm.
Ndio baadaye Mwenyezi Mungu akanijalia, ndio Clouds wakaniita sasa. Lakini zile mara zangu 6 ambazo nazisemaga siku zote niliomba kazi Clouds nikapigwa chini, Gardner ndo alikuwa mtu behind.
Mm.
Yani alinisaidia kinoma noma. Yani alikuwa, yani alinisaidia afu akunisaidia kistar. Na kuna interview moja nimeona Gardner alikuwa anaongea anasema hakupenda kuishi maisha ya kistar kwa sababu ukiishi maisha ya kistar au ya kimaarufu kuna namna fulani inaweka gap kati yako wewe na watu ambao ulitamani wakufikie.
Mm. Mm.
Kwa hiyo you can tell Gardner alikuwa huu msiba watu wote wamejitokeza hapa ni kwa sababu ya upendo wake, ni kwa sababu ya urafiki wake. Na wapo watu wengi sana amewashika mkono.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye akisikia link kali umepiga anakuambia, ah, mdogo wangu umeua sana kwenye hiyo link. Yaani bana nimepoteza brother mmoja. Nimepoteza mtu sana I say. Nimepoteza mtu sana.
Mm. Okay, ukiangalia mafanikio yake unahisi yanaendana na kile ambacho alikipanda kwenye media kwa miaka yote?
Yeah. Sasa hapo kwenye mafanikio siwezi nikasema kusema kweli kwa sababu unajua binadamu wewe unaweza ukawa umejenga nyumba moja, umetupostia nyumba moja, lakini umejenga nyumba 8. Umeshanielewa eh? Au inawezekana usiposti kabisa umejenga nyumba 10. Yes, lakini jana nilifanya interview na baba yake Gardner.
Mm.
Aliongea vizuri sana jinsi ambavyo Gardner ameweza pia kuisaidia familia yake.
Mm.
Na alisema baba, namnukuu, alisema wanangu wote ni majembe. Gardner ni mtoto wa pili kati ya watoto watano kama sijakosea.
Mm.
Alisema wanangu wote ni majembe, lakini Gardner alikuwa jembe langu.
Mm.
Yeah, umeona eh? Alisema kwamba yani babake anasema kwamba mimi nilikuwa simuombi hela Gardner.
Mm.
Nitashtukia tu kwenye simu nina salio nimerushiwa au kwenye bank account nimefanywa transfer.
Mm.
Umeona? Alikuwa ni mtu mwenye upendo bana. Yaani hata kwa mfano safari za mikoani, mimi nimeanza kuwa na experience ya kuendesha gari kwenye mikoa kwa sababu ya Gardner.
Mm.
Yaani imagine maisha yalivyo.
Mm.
Yani nilikuwa from zero, nimekuja nimeanza kazi Clouds, Gardner ni brother yangu bado.
Mm. Mm.
Tukiwa tunaenda kwenye fiesta, ananiambia chukua ndinga hiyo endesha. Unaona, naendesha gari yake, umeona eh?
Mm.
Alikuwa na Discovery fulani hivi wakati fulani.
Mm.
Kwa hiyo bana, yani ni noma. Hata kuna picha moja hivi ambayo ipo sana kwenye mitandao ambayo Gardner nilikuwa niko kwenye trip, yani road trip na Gardner tumezipiga sana.
Mm. Mm. Mm.
Mara ya mwisho juzi tu, yani hamna hata miezi, kwenye msiba wa mzee wetu Lowassa.
Mm. Mm.
Nilikuwa na Gardner kwenye road trip yani. Yani bana, very sad I say.
Okay, kuna kipindi aliondoka Clouds na akarejea.
Yeah.
Wewe unaiongeleaje ile moment alivyoondoka? Kuna kitu okay, yeah.
Kuna hii picha hapa, sio kama mtaiona hii. Mtaichukua kwenye nani. Yeah,
Kuondoka kwake, lakini hata pia alivyorejea, wewe kwako kwanza yeye alikupambania uje Clouds, umefanikiwa kuja Clouds, alafu baadaye unasikia Gardner anaondoka. Ile picha ulionaje, na pia hata ulivyosikia amerudi ukaichukuaje?
Nilihuzunika sana.
Mm.
Nilihuzunika sana, lakini mimi nilikuwa na imani kwamba Gardner atarudi Clouds kwa sababu Clouds ni nyumbani.
Mm.
Sikujua ni kitu gani kimefanya yeye labda aache, kwa sababu at that time kama alikuwa anastaafu hivi.
Mm.
Baadaye akakaa kimya, baadaye kidogo tukamsikia tena amerudi kwenye radio, lakini hakurudi Clouds. Umeona eh? Lakini mimi bado nilikuwa naongea naye na nini, na nilikuwa namwambia bwana bro, mimi naamini utarudi tu. Hata Dozen alipoondoka, yani kuna kitu changu kwenye moyo nilikuwa naamini kwamba Yani hapa ni nyumbani na atarudi, tuendelee kuwa na timu yetu kama dawa.
Mm.
Okay. Sawa. Mtoto wake tunafahamu pia ni msanii wa Bongo Flava na by that time kipindi kile Malkia Karen anaanza kuimba muziki aliwahi kukuhusisha kwamba bwana msanii wa mtoto wangu ni msanii anafanya muziki wa Bongo Flava, tumpush kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Uliwahi kupata simu yoyote labda kutoka kwa Gardner?
Niseme ukweli kabisa, sikuwahi kupata au hata kuwa na mazungumzo gani na kwamba huyu mwanangu mshike. Ushanielewa eh? Na kwa sababu mimi ni mdogo wake sana, amenizidi kila kitu, angeweza kuniambia tu bwana mdogo wangu wewe, kuna mdogo wako mwingine huyu hapa au kuna ndugu yako mwingine huyu hapa mshike. Hakuwahi kusema hivyo. Na hata ukiangalia kwenye interview za Gardner, anachojaribu kuzungumza kuhusiana na Malkia Karen anavyosema, hata juzi nilikuwa naangalia interview moja alikuwa anasema kwamba alikuwa anamuhusia sana mdogo wa mtu, yani Karen, kwamba awe na uhusiano mzuri na media nyingine. Umeona, yani sio tu kwa sababu babangu anafanya hapa basi awe na uhusiano na Gardner. Alikuwa ni mtu mwenye busara sana, alikuwa ni mtu mwenye hekima sana, na nafurahi kwa sababu sijawahi siyasemi haya kwa sababu tu ya kifo chake. Nimekuwa hata nikiyasema kwenye interview zangu, nimekuwa hata nikisema kwenye miaka wakati yuko hai, nikimpa maua yake. Man.
Sawa, shukrani sana.
Asanteni sana.